Wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu anatuambia waozesheni wajane. Pale nyuma tumeambiwa oeni sisi wanaume. Sehemu hii nyingine Mwenyezi Mungu awaambia wale wasimamizi wa majumba, mababa, mandugu, wa ankihul ayama, waozesheni wale wajane, watafutieni wake. Ikiwa ni mume ambaye ni mjane alifiliwa na mke, mtafutieni mke mumozeshe. Na ikiwa ni mke alifiliwa na mume ama hana mume, mtafutieni mume mmozeshe. Hizi ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waozesheni wale wajane, na mukiogopea kwamba wasije wakapata ufukara, wakapata umaskini, Mwenyezi Mungu asema waozesheni, kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yeye atawakwasia kwa uwezo wake, atawapa riziki, atawafungulia maisha, na Mwenyezi Mungu wasi'un alim, atawafungulia katika maisha yao. Kwa hiyo ukimchukua msichana wako ukamuoza, au alikuwa ni mjane hana mume, ukamtafutia mume ukamuoza, huo umemtii nani aliyotuambia tuwaozeshe? Umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu, binti yake Hafsa alipofiliwa na mumewe, binti yake tu alitoka yeye kumtafutia mume baada ya kumaliza eda, akafikiria binti yangu nimuozeshe nani? Akaona wacha nimfuate kwanza Sayyiduna Uthman. Akamfuata Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman akamjibu kwamba mimi bana. Akawafuata aliyowafuata, mwisho akafika kwa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, anamtafutia binti yake mume. Ndio hiyo wa ankihul ayama, waozesheni. Akifika kwa Sayyidina Bakar akamwambia, Hafsa amemaliza eda lake, na mimi nimeona nije nikufuate wewe nikueleze, kwa sababu kila ukimtafutia mwana binti yako mume bora ni bora zaidi kuliko umwache atafute mwenyewe, yeye hajui kutofautisha bora na asiyekuwa bora. Alipofika kwa Sayyidina Bakar, Sayyidina Bakar akamwangalia tu namna hii, bana, binti yangu amemaliza eda. Sayyidina Bakar amwangalia, amemaliza eda binti yangu, amwangalia. Sayyidina Umar asema katika wote alioniudhi ni Sayyidina Bakar. Kama hamtaki si aseme tu simtaki, na kama mwenyewe hana haja ya kuoa si aseme tu sina haja ya kuoa. Mimi namuelezea niangalia tu. Asema nikaondoka mbele yake na nimepata kitu katika moyo wangu. Kwa nini Abubakar hakunijibu kitu na wenzake wamenijibu? Sema baada ya muda kupita, mara nikamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aniita yeye Mtume, anambia Umar, nataka uniozeshe binti yako Hafsa. Allahumma salli sallim alaihi wa ala alihi. Nataka unioze binti yako nani? Hafsa. Baada ya Sayyiduna Umar kumwoza Hafsa, Sayyidina Bakar akamfuata yeye Sayyidina Umar, akamwambia mimi najua kwamba siku ile wewe uliudhika. Sayyidina Umar anambia mpaka sasa bado mimi sijafurahi, kwa nini hukunijibu kitu? Sayyidina Bakar amwambia ni kwa sababu nilikuwa nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtaja. Nilimsikia Mtume akimtaja kwamba anaonia kuja kumuoa binti yako, na mimi sikupenda kuitoa siri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ningekwambia Mtume yuaja, nishatoa siri yake na mwenyewe hakuniambia niseme. Kwa hiyo nikawa siwezi kukwambia kwamba ataolewa na Mtume, wala siwezi kukwambia mimi simtaki, siwezi kukujibu kitu chochote. Nikikwambia simtaki ni kama nimesema, yani nimesema neno ambalo linaweza likamuudhi mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye atamuoa mbeleni. Kaona nyamaze tu. Kwa hiyo sikukwambia kwa sababu simtaki, ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yeye yuaja kuubisha mlango wako kumuoa binti yako.